Alo. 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 Mambo. Alo. Mambo. Eka masikioni. Ongea naye. Alo. Mambo. Nakuja hapo sasa hivi toto kukupa maziwa. Alo. Alo. Ah, bwana mpigia. Mpigia simu. Aya. Alo. Pokea sasa, pokea. Alo. Uko wapi? Umetulia? Nakuja sasa hivi kukuchukua eh?
Hodi.
Karibu, karibu, karibu.
Sasa hivi.
Ah, nzuri sana mkuu. Majukumu anasemaje?
Ah, safi.
Ah, karibu sana, karibu. Sogea mgeni akae, sogea mgeni akae. Hapa toto. Karibu sana bwana, karibu sana.
Da, asante.
Karibu sana. Wanasemaje huko lakini?
Da, hawana la kusema kwa kweli, wapo hapo.
Ah.
Mm.
Sasa mbona umekuja wewe sasa?
Unajua bwana, naona simu zimezidi, usumbufu umekuwa mwingi, unapiga simu hadi usiku, unakuwa sielewi yani.
Sasa ambacho uelewi nini hapo sasa rafiki yangu?
Kwa sababu wewe yule mke ulimwacha, unaona? Mimi nimemchukua tena, unakuwa unapiga piga simu unatusumbua usiku, sisi tunakuwa tuenjoy vizuri. Nakuwa sielewi yani, nimeamua nije yani.
Sasa wewe ni mwanaume, kitu gani ambacho uelewe hapo? Nakwambia nataka aje anyonyeshe mtoto basi, au mimi niende, maana nilikuwa nataka nije, ukaniambia usije, atakuja mwenyewe. Sasa mimi nimekaa hapa hivi namsubiria, sijaenda popote leo. Sasa nashangaa umenijia wewe, sasa inakuwaje?
Yaani nimekuja mimi kwa sababu ya usumbufu wako. Kila mara unapiga simu, kila muda unapiga simu, unaona?
Mimi jambo moja tu shehe wangu. Mimi sina mambo mengi, ile huu mtoto ni wa kwake, na kabla hujampata mke ule mwanamke, kumbuka mimi nilikuwa naye mimi, umeona?
Jambo gani?
Lakini katika kugombana naye mimi hapa na pale, alipoondoka ndo akaja kwako, umeona? Sasa alipokuja kwako ndo wewe unaishi naye mpaka sasa hivi. Sasa kumbuka kuna kiumbe chake kiko hapa. Huyu mtoto anaongeaga huyu. Usimuone hivi anacheza hivi. Ananiambiaga baba, namuomba mama.
Ni kweli, lakini sasa umekuwa msumbufu.
Sasa namwomba mama nashangaa nakuja huyu. Au shehe samani, lakini mtoto amemisi mama yake.
Kwa hiyo shida yako mtoto anyonye.
Mtoto anyonye. Sasa kwani mimi nimekwambia mimi nataka kurujana naye? Wewe umeshamchukua, umeshamlipia kila kitu.
Haina. Ah ah.
Mimi sina shida naye.
Usiongee maneno mengi. Mimi ngoja nimpigie simu aje amnyonyeshe, mimi nirudi naye.
Kumbe hujaja naye. Ale, tunampigia mama, mpige basi. Sasa mbona wivu wa kijinga sasa rafiki yangu? Samahani lakini.
Halo. Hebu njoo mara moja hapa.
Chichichu, mama. Mama, akui alo.
Fanya fast.
Kama shikia tuongee na mama.
Ah,
Tuongee na mama. Alo.
shida kumnyonyesha tu.
Mimi nimekuambia nataka amnyonyeshe mtoto wake, amwangalie.
Ila sitaki tena usumbufu kama unaofanya hapo, unaona? Akishamnyonyesha basi, sitaki usumbufu tena.
Anamnyonyesha leo. Umesikia? Alafu ikifika siku ambayo mtoto amemmisi tena mama, tunampigia au nakuja. Mbona wivu ambao sio mimi si ndo nitakuwa niwe na wivu, lakini mbona nimekubali? Basi mama anakuja eh? Anakuja eh? Mama, kamuona mama yake kumbe ndo maana analia. Karibu. Karibu mke wangu wa zamani.
Karibu bwana. Oh, mama si mwanangu wewe, naona mwana anakulilia jamani.
Mambo.
Mama. Sasa mambo si ndio hayo? Tuache basi niongee naye.
Uongee naye nini tena?
Nipishe niongee na mzazi mwenzangu. Sasa unataka hata unajua mimi nilimpataje huyo mtoto?
Wasikia usinichanganye ujue.
Mbona unataka kuongea nini? Siongee tu hapa mbele yake anakusikia.
Hapana.
Wewe unamwambia nimuite aje anyonye huyu mtoto.
Ngoja niwaambie, we ni mzazi mwenzangu. Tulivyokuaga wawili, kuna mambo tuliongea kuhusu huyu mtoto mpaka tukampata. Kuna malengo tuliweka. Sasa sio vema huyu akawepo. Kwani si unarudi na mmeo tukishaongea?
Ilishakuwa mimi nilikuwa mke wako, si ndio? Sasa hivi mimi sio mkeo. Kwa hiyo unaweza kuwa pia uongee tu mbele ya mume wangu akasikia.
Hii sio sababu wanipishe. Na tafadhali sana bosi wangu.
Ah, mimi siwezi nikakupisha, wewe ongea tu.
Tafadhali sana, ni jambo la muhimu sana kuhusu maendeleo ya mtoto.
Shida si mtoto anyonye.
Mtoto anyonye na pia nikueleze maendeleo ya mtoto.
Sasa sikia. Leo naondoka naye, babake atamrudisha.
Ah, tulia kwanza usiondoke naye.
Ngoja kwanza. Mimi nataka niongee naye.
Huyu bidi umwache hapa hapa. Siwezi kaa na mtoto wa mtu mimi.
Ah, subiri. Yaani huyu mtoto aendi kukaa kule. Naenda kumnyonyesha, afu anarudi.
Ah, kaa kwanza hapo, kaa hapo.
Kaa basi chini kwanza, kwani mimi nimegombana mbona nakupiga?
Mimi sitaki kukaa hapa jamani, mbona unielewi mume wangu?
Sitaki kukaa na mtoto wa mtu sasa.
Mimi sitaki kukaa hapa. Huyu sikiza nikwambie, mimi kuna sehemu napitia. Umeona? Huko kununua mboga na naenda kununua mboga.
Sehemu gani tena? Wewe mwache hapa mtoto, si tuondoke.
Sasa kuitwa kote kuna mambo nataka tuongee. Wewe nashukuru sana hata kwa hizo dakika mbili zinanitosha sana.
Dakika mbili tu.
Anamnyonyesha mtoto. Unamganda, unamganda. Kwani sasa ningeamua kurudiana naye ningekwambia tokea kipindi kile. Sasa mke wangu wa zamani, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya huyu mtoto. Umeona? Alafu kingine, unajua kuna yale masuala ya kupasha kiporo hapa na pale. Sijataka mume wako asikie.
Unamaanisha nini?
Mimi nina vihela vidogo viwili vitatu. Unajua huyu mtoto anashukaga na baridi usiku. Kwa hiyo unatakiwa hata mara moja moja huo unabaki hapa. Ndio maana kupita peke yako.
Sawa, nadhania itawezekana vipi wakati mimi sasa hivi nishaolewa na mume mwingine?
Sawa, si hata mchana unakuja kumpa mtoto joto. Mimi siku hizi nina hela. Kipindi kile niligombana na wewe kwa sababu nilikuwa sina hela. Sasa hivi mimi nina hela, nataka huyu anavyoishi vizuri na wewe uweze kuishi vizuri. Siku hizi mimi nina hela. Sasa unakuja kung'ang'ania kile. Kwa mfano kama hizi hapa hivi, mlitakuwa mkanunulia hata maziwa mtoto yote. Mtoto. Hey, si unaona? Mimi nilikuwa nakupenda, sema tu ni shida.
Oa, oa, oa. Wewe, nilijua tu ndio maana nilibana chemba hapa, unaona? Sikia.
Ngoja nichukue teni yangu kwanza. Unataka nikuachie?
Unamchekea nani hapa? Oa. Mpe mtoto wake tuondoke.
Mume wangu tuondoke na mtoto.
Unataka ulinyu penzi hapa au sio?
Acha tunaongea masiara.
Tuondoke na mtoto.
Mimi naongea na masiara.
Masaa nini? Ah ah.
Mimi nilikuwa namnong'oneza mtoto kitu babangu.
Mimi ndio maana nilibana chemba, nilijua tu. Oa, hebu mpe mtoto wake, mpe mtoto wake.
Ah, mimi nataka niondoke na mtoto wangu.
Oa. Na wewe mpe mtoto wake.
Sasa ndugu yangu huyu kwa nini? Sasa mimi si nilitangulia kuwa naye. Sasa shida iko wapi?
Tulimwacha.
Nimemwacha, umeondoka naye, mimi siondoki naye, mimi nilikuwa tu nampa mtoto joto.
Mpe mtoto wake. Mimi sitaki kana mtoto wake.
Ah, mimi nataka niondoke.
Mpe mtoto wake wewe vipi bwana? Mpe mtoto wake tuondoke.
Sasa mbona mtoto hata hajanyonya ndugu yangu?
Baki na mtoto wako hapo.
Mtoto hajanyonya bado anatakiwa ondoke na mamake. Mbona mnakuwa hivyo? Mimi ni mfupi lakini